إن ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء، حتى يقال عن الجنان شآم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko nchi ya Kenya, sehemu ya Mombasa, sehemu nyingine inayojulikana kama Kisauni na sehemu nyingine inayojulikana kama Mwandoni Ndogo. Hapa niko na mama pamoja na binti yake. Ndugu zanguni, binti mnayemuona hapa jina lake anaitwa Nasra Kakoni Abdullah. Binti huyu amepata mitihani, mitihani ambayo kwamba yatoka kwa Allah tabaraka wa taala na mitihani yetu sote. Binti kama huyu, kama mamake atakavyoeleza, ni binti ambaye kwamba ana miaka 8, lakini kapawa mitihani mamake kwa kupitia mtoto wake. Binti kama huyu ameweza kupatikana na ugonjwa wa figo, figo zake mbili zimefeli. Hivi ninavyowaambia, anakwenda hospitali inayoitwa Saida Fatima. Binti kama huyu anaweza kufanyiwa usafishaji wa masala ya figo. Sote twalijua hilo kuhusu figo, ni maradhi ambayo kwamba ni thakili na ni maradhi ambayo kwamba ni mazito kwa mtu mzima, kwake nkuzito. Kaifu na vipi kwa binti mdogo kama huyu? Wallahi, nyoyo zimesikitika na nyoyo hazina furaha pindi tulipopata habari ya binti kama huyu. Kwenye kwake kusafishwa kila wiki anasafishwa mara 3, na akienda kusafishwa kila siku ni shilingi 8,000 ambao kwamba zatoka kwa lengo lake yeye kwenye kusafishwa. Mamake namkaribisha aweze kujieleza vipi na ilikuwaje kwenye mitihani haya, ilianza lini, kisha tuweze kuendelea baada ya hapo. Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum Waislamu wote. Kwa majina Mwanaharusi Hero kutoka Garseni upande wa Chara. Niko hapa kwa ajili ya huyu msichana wangu alikuwa mgonjwa. Hata hivyo imechukua muda kama mwaka hivi hatukujua. Huyu mtoto alikuwa na mfuro kwa tumbo, akawa anaumwaumwa, tumbo linafura. Baada hapo tukamchukua huyu mtoto tukampeleka Garissa. Mwaka uliopita mwezi wa 12 akafanya operation salama salmin. Baada ya hapo ikawa sasa mtoto hakukojoa baada ya wiki. Tukapewa referral kwenda Kenyatta, but tukaomba tukaja hapa Coast General Mombasa. Hata hivyo ilikuwa madaktari wamegoma, hakuna mwenye asiyejua. Tukaondoka hapo tukaja Saidina Fatma. Mtoto Shukran amefanywa matibabu, lakini hata hivyo ana shida figo. Akawa sasa madaktari wanasema afanywe dialysis, kusafishwa damu kwa wiki mara 3 kitambo tupate figo awekewe. Hata hivyo last week kuna huyo daktari mwenye anashughulika kwa hospitali nyingine inaitwa Mediheal huko Eldoret. Ametueleza venye iko, hata kiwango cha pesa ametuambia kama ina cost 1.6. Inshallah, naomba Waislamu wote kama inawezekana msaada kwenu. Asanteni.
Shukran sana ndugu katika imani. Ni kilio hicho cha mama kwenye kwake kueleza kuhusu binti yake. Binti kama huyu imefikia sasa hana namna, ni mpaka apate figo, na babake amejitolea kwenye kutoa figo kumpatia mtoto wake. Na hili ndilo sikitiko siku zote la mzazi. Mzazi kwa mtoto wake hakuna mfano wa kupigiwa.
Sote ni wazazi na sote twajua pendo letu sisi kwenye kuwapenda watoto wetu. Mama kama huyu kwa sauti aliyoitoa ni sauti yenye kusikitisha. Pesa yatakikana kwenye figo zake mbili kufeli, ni apate moja angalau imsaidie, na babake amejitolea kwa hilo. Siwajui, hawanijui, lakini wamekuja hapa kwa lengo la kuomba ombi kama hilo, na hatuna budi sisi kusaidiana sisi kwa sisi, kwa sababu leo ni wao, kesho ni sisi. Na Muislamu kwa Muislamu siku zote astahiki kusimama kwenye mstari wa mbele kwenye kumtetea ndugu yake na kwenye kumtetea muumini mwenzake na kwenye kumtetea Muislamu mwenzake. 1.6M ndiyo pesa inayotakikana kwenye kufanyiwa matibabu kijabinti kama huyu, kwenye kutolewa kwa babake, kwenye kupatiwa yeye. Kwa hiyo ombi letu kwenu nyinyi Waislamu, musichoke kwa mambo kama haya. Saidia kwa nia safi, toa chochote utakachotoa. Leo sisi tukitoa tuko wingi ulimwenguni, kwa kila mmoja kwenye kushiriki kwake, kwa kile ambacho kwamba Allah Tabaraka wa Taala atamjalia kwenye kuokoa maisha ya binti kama huyu. Wallahi wasikitisha. Hapa nilipo mimi niko naye, kwenye shingo yake mnaona haya ni mambo ambayo kwamba amewekwa na ndipo pipe zinapopitia kwenye yeye kufanyiwa matibabu yake. Bali sitoshe ana mpaka na mifuko ubavuni ambao kwamba ya mikojo. Sitaki kwenda sana kwenye kwangu kuzungumza, masikitiko huzidi. Tusimameni Waislamu, tusimameni kwenye kumsaidia huyu, na kwenye kutoa kwetu tutoe kwamba sadaka yetu kwenye sisi kutoa kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na haya tunayoyafanya tukienda kwa Allah Tabaraka wa Taala tutayapata. Duniani ni mapito, leo tupo, kesho hatupo. Ni wangapi katika vipenzi vyetu tuliokuwa nao hapa duniani leo hawako, wamekwenda mbele za haki. Na sisi tuliobakia ni sisi kutoa kwenye kuwatolea wao sadaka, ni sisi kutoa ili Allah Tabaraka wa Taala aende atulipe mema, si kwamba malipo ya Allah Tabaraka wa Taala kila mmoja atakuwa yuatarajia. Chochote ulichonacho changia kwenye kuokoa maisha ya binti kama huyu, kwenye kwako na kwangu, kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala, kwenye kumwokoa binti mmoja ni kama kuokoa mabinti wa ulimwengu mzima. Tusimameni kwa hima, tusimameni kwa kushindana, kwa kuwa ni jambo la kheri, na kila la kheri, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu wastahiki kushindana kwa mambo ya kheri. Tusichoke, na namuomba Allah Tabaraka wa Taala awape nyoyo kwenye kusaidia na kufanya ya kheri, na namuomba Allah Tabaraka wa Taala baada ya sisi kuiona klipu kama hii, iwe tuko tayari kwa chochote tulicho nacho kwa lengo la kumsaidia binti kama huyu. Hana raha, wenzake wakicheza, yeye nsikitiko anajikunja, hali munaiona kama hii. Na mamake naye aliyokuja kutoka huko alikotoka, amekuja kushikia hapa kwa ndugu yake, mtu katika familia, kwenye kwake kumpokea. Baba alinipigia simu kwenye machozi kumtoka, anaambia Sheikh, niko tayari mimi kumtolea mtoto wangu figo, lakini sina namna, tutawalipa nini madaktari? Sitaki kwenda mno, isipokuwa kwa haya niliyoyazungumza, namuomba Allah Tabaraka wa Taala atutilie taufiki, na namuomba Allah Tabaraka wa Taala atubariki kwa haya tuliyoyazungumza na atupe nyoyo za kusaidia. Hapa ni picha zake ambapo kwamba alienda hospitali mpaka ya Aga Khan, ni vipimo hivi na picha zake ambapo kwamba alipigwa. Ziko picha hapa takriban 6 mpaka 8 za kuonesha maradhi yake ya figo. Lolote lingine ukitaka kuhakikisha zaidi, namba yangu ni hiyo hapo iliyoko juu, hakikisha zaidi. Lakini tusisahau ya kwamba tukisaidia na Allah Tabaraka wa Taala atatusaidia fi dunia wal akhirah, na hakuna usaidizi bora kama usaidizi wa Allah Tabaraka wa Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.